Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد أيها المشاهدون الكرام, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Zainab Online TV au Abu Jadawi Online TV. Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki kukutana kwa mara nyingine katika darsa zetu, ambapo siku ya leo nitazungumzia nini sababu iliyopelekea Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam kumchinja mwanawe Ismail, na hali ya kuwa ndiye alokuwa mtoto wa pekee, tena mtoto wa uzeeni. Nini kilichopelekea? Katika darsa zangu zilizotangulia nilisema hikma ya sisi kutakiwa kuchinja siku ya Eid al-Adha, ihya'u li dhikri Ibrahim alayhi salam, ni kwa ajili ya kuhuisha ule utajo wa Nabiyullahi Ibrahim wa tawsi'atun ala nnas fi yaumi al-Eid, na kuwafanyia wasaa watu katika siku ya Eid wapate kula ile nyama, kwa sababu Mtume anasema innama hiya ayyamu aklin wa shurbin wa dhikri lillahi azza wa jalla, kwa sababu siku ya Eid ni siku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hikma mbili hizo, kuhuisha utajo wa Nabiullah Ibrahim pale alipotaka kumchinja mwanawe Ismail, Allah akamleta kondoo, akachinjwa yule kondoo badala ya Nabiullah Ismail. Ndugu mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema waqala inni dhahibu ila rabbi sayahdini, na akasema Ibrahim, hakika mimi ninakwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Maneno haya Ibrahim yalikuwa yanaashiria nini? Aliposema hakika mimi ni mwenye kwenda kwa Mola wangu ataniongoza, maana yake ila haithu amarahu rabbuhu wa huwa Sham, mahala alipoamrishwa na Mola wake kwenda, na sehemu hiyo ni katika mji wa Sham. Ila ma fihi salahu din, kwenda kutekeleza mambo ambayo yatakuwa na faida na maslahi katika dini. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam kabla ya kwenda Sham alinyanyua mikono akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema rabbi habli minas salihin, Mola wangu nakuomba unipe mtoto miongoni mwa watu wema. Yuinuni ala da'wati wa ta'a, mtoto huyo anisaidie kufanya da'wa, anisaidie kutekeleza mambo ya taa. Wa yuannisuni fil ghirba, na ndiye atakaye nifariji mimi katika ugeni huko, maanake ninakwenda katika nchi ambayo ni ngeni. Allah subhanahu wa ta'ala aliyajibu maombi ya Nabiullahi Ibrahim kama asemavyo yeye mwenyewe, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam ya kwamba atampata mtoto mpole, mtoto mwenye subira. Sasa Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, zama zilipita na kweli akafanikiwa kupata mtoto. Nini kilichopelekea mpaka anamchinja mwanawe Ismail? Qila, inasemwa Sababu dhabhi Ibrahima Ismaila alayhima salam, sababu ya Nabiyullahi Ibrahim kumchinja mwanawe Ismail, annahu qarraba alfa shatan, kabla ya kumpata mtoto aliwahi kutoa sadaka ya mbuzi 1000, wa 300 baqara, na ng'ombe 300, wa 100 badana, na ngamia 100, fi sabilillah. Wanyama wote hawa aliwatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ikumbukwe hapo hajapata mtoto kafanya kitendo hiki. Fataajaba nnasu wal malaikatu min dhalika, watu na malaika wakashangazwa sana na kitendo hicho. Faqala Ibrahimu alayhi salam, Ibrahimu akawaambia, kullu ma taqarrabtu bihi laysa bishay'in indi, vyote hivi nilivyovitoa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala si chochote wala si lolote mbele yangu mimi. Wallahi lau kana li ibnu, ninamuapa Allah, lau ningekuwa na mtoto mimi wa kiume, la adhbahannahu fi sabilillah, ningemchinja kwa ajili ya Allah, wa ataqarrabu bihi ila Allah ta'ala, na ningejikurubisha kwa hicho kitendo cha kuchinja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma qala Ibrahim alayhi salam hadha alqaul, Nabiullah Ibrahim alipoyasema maneno haya, madha alayhi zamanun, ulipita muda mrefu, fanasiya hadha alqaulu, akasahau kauli hii. Wakati anamuomba Allah, rabbi habli minas salihin, Allah inasemekana ndipo pale sasa alipopewa mtoto. Sasa zimepita zama, Nabiullah Ibrahim kasahau. Falamma jaa ila al-ardhi al-muqaddasa, alipokwenda katika ardhi takatifu, saala rabbahu alwalada, huko ndiko akamuomba Mola wake mtoto. Faajaba Allahu duaahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu dua yake, wabasharahu bilwaladi, na akambashiria ya kwamba utapata mtoto. Kumbe huko katika ardhul muqaddasa ndipo aliposema rabbi habli minas salihin. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala fabasharnahu bighulamin halim, akampa bishara ya kwamba atakuja kupata mtoto mpole, mtoto mwenye subira. Na kweli Hajira kijakazi wa Nabiullah Ibrahim akazaa mtoto. Falamma balagha ma'ahu sa'i, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alipofikia umri wa kutembea na baba yake huyo Ibrahim, na ulama wanasema alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7, na wengine wanasema 13 sana, alikuwa ana umri wa miaka 13. Basi vyovyote vile itakavyokuwa, lakini alipofikia ule umri wa kutembea na baba yake, Ibn Abbas anahadithia Nabiyullah Ibrahim aliambiwa kwenye usingizi, ya Ibrahima aufi binadhrika, ewe Ibrahima tekeleza nadhiri yako. Hapo Ismaili ana miaka 7 au miaka 13. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema lamma kanat lailatu tarwiya, ulipofika ule usiku wa siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo ndio siku ya Tarwiya, wanama na akalala Nabiyullahi Ibrahim, raa fil manami man yaqul, aliona usingizini akiambiwa au alimuona usingizini mtu akimwambia, ya Ibrahima aufi binadhrika, ewe Ibrahima tekeleza nadhiri yako. Falamma asbah, alipopambazuka asubuhi Nabiyullah Ibrahim, akhadha yatafakkaru, akawa anafikiria, ahuwa min Allahi ta'ala am min ash-shaytan, je, ndoto hii niliyoiota inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au inatoka kwa shaitani? Falidha summiya yaumu tarwiya, kwa kile kitendo cha Nabiullahi Ibrahima kufikiria fikiria, siku hiyo ikaitwa ni siku ya Tarwiya. Ni siku ambayo Nabiullahi Ibrahim alikuwa akifikiria, hivi hii ndoto itakuwa inatoka kwa Allah au itakuwa inatoka kwa shaitani? Falamma amsa, pindi kulipokuchwa, Usiku umeingia akalala Ibrahim. Raa thaniyan fil manami, akaona ndoto ile ile iliyomtokezea jana yake. Falamma asbaha, pindi alipopambazuka asubuhi, arafa annahu min Allahi ta'ala, moja kwa moja akatambua kwamba ndoto hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidha summiya dhalika alyawmu yawmu Arafa, na kwa sababu hiyo siku hiyo ambayo Ibrahimu alitambua kuwa ndoto hiyo inatoka kwa Allah ikaitwa ni siku ya Arafa. Kwa ndoto hiyo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ismu dhalika almakan, na jina la sehemu hiyo ambayo Nabiullahi Ibrahim alikuwa ameota ya kuwa siku ambayo kafahamu ya kuwa anaambiwa mchinje mwanao, ikaitwa sehemu ile ni Arafat. Siku ya tatu alipolala akaota ndoto hiyo hiyo, Nabiullah Ibrahim akafahamu sasa ya kwamba anatakiwa kumchinja mwanawe, kwa sababu ndoto inapojirudia mfululizo ile ni taukid, ni kutilia mkazo kwamba hilo unaloonyeshwa kwenye ndoto ndilo na ndivyo inavyotakiwa ufanye. Kwa Ibrahimu alayhi salam fahima binaharihi, akafahamu ya kuwa anaambiwa amchinje mwanawe. Ile siku ambayo kafahamu kiuhakika, fasumia yaumun nahar, ikaitwa ni siku ya kuchinja. Falamma arada an yadhhaba bi Ismaila alayhi salam ila nahar, Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam alipotaka kwenda na mwanawe Ismail mahala pa kumchinjia, qala Ibrahimu alayhi salam, Ibrahim alisema kumwambia mkewe Hajira, wa hiya umu Ismail, naye ndiye mama wa Ismail, albisi waladaki Ismaila ahsana thiyabihi, mvalishe mwanawe Ismail nguo nzuri, fa inni dhahibu bihi ila dhiyafa, mimi nataka kwenda naye ugenini, kuna dhifa huko. Hajira mama yake Ismail ambaye ni mke wa mzee Ibrahim, fa albasatuhu ummuhu, akamvisha mwanawe, wadahanatuhu, na akampaka mafuta, warajalati sha'ra ra'sihi, na akazichana nywele za kichwani kwake. Fahamala Ibrahim alayhi salama hablan wa sikina, Nabiullah Ibrahim akabeba kamba na kisu, kamba kwa lengo la kumfunga na kisu kwa lengo la kumchinja. Wadhahaba ma'ahu ila janibi Mina, akaenda naye pembezoni mwa Mina. Kuna eneo huko Maka laitwa Mina, akaenda pembezoni mwa lile bonde la Mina. Walam yakun iblisu alayhi laana min yaumi khalaqahu Allahu ashghalu wala aktharu taradduda ma'a minhu fi dhalika alyawm, hakuacha kuwa Ibilisi alayhi laana, au hakuwahi kuwa Ibilisi alayhi laana ni mwingi wa kushughulika na mwingi wa wasiwasi toka alivyoumbwa na Allah kuliko siku hiyo. Yaani haijawahi kutokea kwa Ibilisi akawa bize mno, akawa na wasiwasi mno kuliko siku hiyo ambayo Nabiullah Ibrahim anataka kwenda kumchinja mwanawe Ismail. Fakana Ismail yaadu amama abihi, Ismail akawa akitembea mbele ya baba yake. Fajaa Ibilisi, Ibilisi akamwijia kama kawaida yake. Alipofika kwa Ismail, Ibilisi akamwijia Ibrahim akamwambia, ala tara i'tidala qamatihi wa husnu suratihi wa latafatu siratihi, we Ibrahimu umechanganyikiwa wewe, hivi huoni ulingamano wa kimo chake huyu mtoto na uzuri wa sura yake na upole wa mwendo wake? Hivi utapata wapi mtoto mwingine mzuri kama huyu? Na tena huyu ni mtoto wa uzeeni. Hii ni lala salama Ibrahim, umechanganyikiwa vipi atakwenda kumchinja wewe? Faqala Ibrahim, Ibrahimu akamjibu huyo Ibilisi, walakin umirtu bidhalika, mimi sifanyi kwa utashi wa nafsi yangu, nimeamrishwa hivyo. Falamma aisa minhu, Ibilisi alipomkatia tamaa Ibrahim, jaa ila Hajar, akenda kwa Hajira mamake Ismail, waqala, na akamwambia, kaifa taqudina waqad dhahaba Ibrahima biibnika liyadhbahahu, vipi wewe umekaa kihasara hasara na ile hali Ibrahima ameondoka na mwanao ili akamchinje, wewe umekaa tu hapa. Qalat la takdhib alayya, Hajira akamjibu Ibilisi, usiniongopee. Hal raaita aba yadhbahu ibnahu, hivi umewahi kuona baba anamchinja mwanawe? Faqala Ibilisi akasema, liajli dhalika akhadha alhabla wasikina, kwa sababu hiyo ndo maana umemuona mumeo kachukua kamba na kisu. Hiyo kamba ni ya kumfunga na hicho kisu kwa ajili ya kumchinja. Qalat Hajira, mama yake Ismaili akasema, liai shay'in yadhbahuhu, lakini kwa sababu gani amchinje? Qala Ibilisi akasema, yazumu annahu amarahu rabbuhu bidhalika, anadai kuwa ameamrishwa na Mola wake kufanya hivyo. Ibilisi aliposema hivyo, faqalat, akasema yule Hajira, annabiyu la yu'maru bilbatil, mtume huwa haamrishwi batili. Wa ana afdi li amrihi ruhi, na mimi niko tayari kusacrifice roho yangu kwa kutekeleza amri yake Allah. Fakaifa biwaladi, vipi nisimsacrifice mtoto wangu? Falamma aisa min janibiha, Ibilisi alayhi lana alipomkatia tamaa Bibi Hajira, jaa ila Ismaila alayhi salam, akenda kwa Ismaili mwenyewe. Faqala, akamwambia, innaka tafrahu wa talab, hakika wewe Ismaili wafurahi wacheka unacheza. Wa maa abika hablu wasikin, baba yako akishachukua kamba na kisu, yuridu dhabhuka, anataka kuchinja. Faqala Ismaili, akamjibu Ibilisi alayhi lahna, la takdhibu alayya lima yadhbahuni abi, usinidanganye usiniongope, ni kwa nini baba yangu anichinje? Ibilisi akasema, yazumu annahu amarahu rabbuhu bidhalika, baba yako anadai kaamrishwa hivyo na Mola wake. Ismaili alayhi salam akasema, sami'na wa ata'na amra rabbina, tumesikia na tumetii amri ya Mola wetu. Falamma arada Iblisu an yalqiya kalaman akhar, Ibilisi alipotaka kuongeza maneno mengine, akhadha Ismaili alayhi salam hajaran min al-ardhi, Ismaili akachukua jiwe kutoka ardhini, faramahu bihi, akampiga nalo, fafaqaa ainahu liyusra, akampofua lile jicho lake la kushoto. Kuanzia siku hiyo Ibilisi hana jicho moja la kushoto. Fadhahaba Iblisu khaiban wa khasiran, Ibilisi akaondoka hali ya kuwa amekwenda patupu na amepata hasara. Faaujaba Allahu alaina ramya alhijarat, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo hicho akatuwajibishia sisi tunapokwenda kutekeleza ibada ya hija kupiga mawe katika viguzo kule Jamarati kule. Wahinama wasala ibn Khalili Rrahmani ila Mina, mtoto wa kipenzi, mtoto wa rafiki ya Allah alipofika mahala panapoitwa Mina, qala lahu abuhu Ibrahimu alayhi salam, baba yake Ibrahimu alimwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, e mwanangu, hakika mimi nimelala nikaota usingizini na kuchinja, tazama unaonaje jambo hili? Alikuwa na uwezo tu Nabiullah Ibrahim wa kwenda kumchinja pasina kumjulisha, lakini hapa pana mafundisho, kwa sababu Ibrahimu aliomba mtoto mwema. Sasa kwenye mtihani huu atakajue kwamba huyu ndio yule mtoto niliyomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokikusudia Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, ai bayin li ma alladhi tara, nibainishie mimi baba yako nini unachoonelea. Hal tasbiru li amri llahi ta'ala, je, utafanya subra kutekeleza amri ya Allah? Watasalu al-afwa qabla al-fi'li au tasalu al-afwa qabla al-fi'li, au utamuomba Allah kusamehe kabla ya kutekeleza amri. Na huu ndio ulikuwa ni mtihani wa Nabiullah Ibrahim kwa mwanawe Ismail. Hal yujibuhu bisam'i wa ta'a am la, je, atamjibu sami'na wa ata'na au atamwambia hapana baba, haiwezekani? Qala Ismaili alayhi salam akasema, ya abat, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa na Allah, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi kwa kutaka kwake Allah ni miongoni mwa wale wenye kufanya subira. Fa'arafa Ibrahim anna Allah subhanahu wa ta'ala istajaba du'aahu, Ibrahim pale pale akajua kwamba Allah alimjibu dua yake aliposema rabbi habili minas salihin. Fahamida Allah kathiran, Nabiullah Ibrahim akamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala.
Thumma qala Ismail alayhi salam li abihi, kisha Ismaili mwenye kuchinjwa akasema kumwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, usika bi ashiyai, kabla ya kunichinja ninakuhusia mambo mengi. Katika hayo ninayokuhusia, antarbuta yadi kaila adhtaribu faudhiak, na kuomba ukitaka kunichinja nifunge hii mikono yangu. Usiponifunga naweza nikatapatapa ikawa ni sababu ya kukukera baba yangu. Wa antajala wajhi ala al-ardi, na unapotaka kunichinja ule uso wangu uinamishe ardhini, kaila tandhura ila wajhi fatarhamni, kwa sababu ukiniacha uso wangu ukatazama mbinguni utanionea huruma wewe, hutonichinja, itakuia ugumu kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakfufu anni thiyabaka kai la yatalataha alaiha shay'un min dammi, lakini zifunge vizuri nguo zako na uwe makini sana, kwa sababu ukiziacha tu hovyo hovyo zinaweza zikatapakaa damu yangu mimi, fayanqusu ajri, kwani nikikuchafua baba yangu itakuwa ni sababu ya malipo yangu, thawabu zangu kupungua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Damu ukarudi nazo nyumbani, mama yangu akiziona atahudhunika sana. Sasa na mimi sitaki hilo. Wasallim alaiha, na ukifika nyumbani msalimie mama yangu. Waqul laha asbiri ala amri llah, na umwambie mama yangu afanye subra juu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tukhbiruha kaifa dhabahtani wa kaifa rabatta yadi, lakini usimuhadithie ulinichinja vipi na ulinifungaje hii mikono, hilo litamuhuzunisha sana. Wala tadkhulu sibyan ala ummi, na wala usipendelee kuwapeleka watoto wadogo mbele ya mama yangu, kaila yatajaddada huzunuha, kwani ukifanya hivyo huzuni yake kila siku itakuwa mpya, hatoacha kuwa anahuzunika. Wa idha raaita ghulaman mithli, na ukiwaona watoto wa rika langu mimi, fala tandhur ilaihi, usiwatazame baba yangu, hata la tajzaa wala tahzan, kwani ukiwatazama utahuzunika na utapatwa na majonzi. Faqala Ibrahimu alayhi salam, Ibrahim akasema kumjibu mwanawe, naam alaunu anta ya waladi ala amri llahi taala, nimekubali na nitatekeleza. Huo ni msaada wako ewe mwanangu kunisaidia mimi kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma aslama, pindi walipojisalimisha wote wawili na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watallahu liljabin, na Nabiullah Ibrahimu akamlaza Ismail kama anavolazwa mbuzi anayetakiwa kuchinjwa, ndio tallahu liljabin hiyo. Pale pale Nabiullahi Ibrahimu alayhi salatu wasalam akachukua kisu, faalajahu bishidda, akakipitisha kwa nguvu kwenye shingo la Nabiullahi Ismail, falam yaqdir ala qat'i, kile kisu hakikuweza kukata. Waqad kashafa Allahu alghitaa an a'yuni malaikati samawati wal ardi, na wakati Nabiullah Ibrahimu anafanya kitendo cha kumchinja mwanawe Ismail, Allah aliondosha pazia kwenye macho ya malaika wa mbinguni na ardhini, wakawa wanashuhudia kile kitendo. Falamma ra'au anna Ibrahima yadhbahu ibnahu Ismail, walipoona Ibrahimu anamchinja mwanawe Ismaili, hao malaika kharru lahu sujada, wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kumsujudia Allah. Faqala Allahu ta'ala, pale pale Allah akawaambia, undhuru ila abdi kaifa yamurru sikina ala huluqi waladihi liajli ridai, hebu mtazameni mja wangu huyu vipi anakipitisha kisu kwenye koromeo la mwanawe kwa ajili ya kutafuta radhi zangu. Wa antum qultum hinama qultu, na nyinyi mlisema nilipokuambieni, inni ja'ilu fil ardi khalifa, hakika mimi nataka kumuweka katika ardhi khalifa. Mkasema ataja'alu fiha, je unamuweka humo, man yufsidu fiha, atakafanya ufisadi humo, wayasfiku dimaa, na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tunakusabihi Kwa sifa za Mola wako, tunakusabihi kwa sifa zako na tunakutakasa. Thumma qala Ismail, kisha kisu kilipogoma kukata, Ismaili akamwambia mwanawe, ya abat, ewe baba yangu, hal yadi wa rijli hata la yarani Allahu mukrihan, na kuomba nifunge vizuri mikono yangu, nifunge vizuri miguu yangu, Allah asinione kwamba mimi nachukia kuchinjwa, nachukia kutekeleza amri. Bal dha'i sikina ala unuqi, bali baba yangu weka kisu kwenye shingo langu na ukate. Liya'lama almalaika anna ibn alkhalili muti'u li amri Allah subhanahu wa ta'ala, ili malaika wapate kujua kwamba mtoto wa kipenzi cha Allah muti'u lillahi wa liamrihi, yuko tayari kutii amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa hiari, wala si kwa kulazimishwa. Famadda yadaihi wa rijlaihi, Nabiullah Ibrahimu alayhi salamu akamfunga mikono yake vizuri na miguu yake vizuri. Wahawala wajhahu ila al-ardhi, na akauelekeza uso wake ardhini. Fa amarra sikina bijamii quwwatihi, akapitisha kile kisu kwa nguvu zake zote. Fanqalaba sikinu, kisu kikageuka chenyewe. Walam yaqta biidhnillah, wala hakikukata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Ismail, Ismaili akamwambia baba yake, ya abati dha'ufati quwwatuka bisababi mahabbatika li fala taqdiru ala dhab'i, baba yangu zimedhoofika nguvu zako kwa sababu ya kunipenda, imepelekea mpaka unashindwa kunichinja. Fadharaba bisikini alhajara, Ibrahim pale pale akachukua kile kisu akapiga jiwe, lile jiwe likapasuka vipande viwili. Faqala Ibrahimu alayhi salam, Ibrahim akasema, taqta'u alhajara wala taqta'i lahma, wewe kisu unaweza kukata nyama, unaweza kukata jiwe, huwezi kukata nyama. Jiwe limekatika, limeachana vipande viwili, lakini umeshindwa kukata nyama. Fatakallama sikinu biqudrati llahi azza wa jalla, kisu pale pale kikazungumza kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisu kikasema, ya Ibrahim anta taqulu iqta, ewe Ibrahim wewe unasema kata, wa ilahu alamina yaqulu la taqta, na Allah mlezi wa walimwengu wote anasema usikate. Fakaifa mtathala amruka wa asa rabbuka, vipi kisu kinaweza kufata amri yako wewe na kikaasi amri ya Mola wako? Jambo ambalo haliwezekani. Thumma qala Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakati Ibrahim sasa ndio anapeleka ili akate kwa nguvu zake zote, Allah anasema wanadainahu, pale pale tukamuita Ibrahim tukisema, aya Ibrahima qad saddaqta ru'ya, ewe Ibrahimu umeisadikisha ndoto hiyo. Ilikuwa ni ndoto ya kweli hiyo, hiyo ilikuwa ndoto ya kweli. Wakadhalika najzil muhsinin, na hivyo ndivyo tunavyowalipa wale wenye kufanya mambo mazuri, wenye kufanya mema. Inna hadha lahu albalaul mubin, hakika huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwako wewe, lakini umefaulu ule mtihani. Allah aliposema wafadainahu, maana yake khalasna alma'muru bidhabhihi, tuliondosha ile amri ya kuchinjwa yule Nabiullahi Ismail, bidhibhin adhim, kwa kuleta kichinjo kitukufu, min aljanna, kutoka peponi. Wa huwa alkabshu, naye ni kondoo, alladhi qarrabahu Habil, ambaye alimtoa Habili mtoto wa Adam. Waqila kana fil janna hayyan hatta fada bihi Ismail, lakini kuna kauli nyingine inasema kondoo yule alikuwa peponi hai mpaka pale alipokwenda kutolewa fidia kwa ajili ya Nabiullahi Ismail alayhi salam. Wa kana adhimul jismi, na kondoo yule alikuwa na mwili mkubwa sana. Kondoo yule aliletwa na Jibril alayhi salam, na Jibril alayhi salam wakati anamleta yule kondoo, alimleta hali ya kuwa akipiga takbira. Jibril akipiga takbira ta'dhima lillahi ta'ala wa ta'ajuban li Ibrahim alayhi salatu wassalam, akimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na akimshangaa Ibrahim kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Pale pale Nabiullah Ibrahim akaitikia ile takbira, la ilaha Illa Allah Allahu akbar. Nabiullah Ismail akamalizia Allahu akbar walillahil hamd. Na ndio ikawa ni sunna kuleta takbira katika Eidul Adha, na watu waleta takbira sana wakati wanapowachinja wale wanyama yao, na ikawa ni sunna kwetu sisi kuchinja siku ya Eid al-Adha. Ulama wanasema lingepita hilo la Ibrahima kumchinja mwanawe siku hiyo, ingekuwa ni sunna kwa mzazi inapofika siku ya Eid al-Adha kumchinja mwanawe, ingekuwa ni sunna. Sidhani kama watoto wangelikuwa wanabaki majumbani pindi unapoandama mwezi wa mfungo tatu. Kila mtoto angelikuwa anatafuta chaka lake, lakini kwa sababu Allah ni mpole, Allah ni mwingi wa huruma, kupitia Nabiullahi Ibrahima na Ismail, Allah akamleta kondoo akachinjwa pale, ikawa ni sunna kwetu sisi kuchinja siku za Eid. Kwa hiyo wewe ambaye umejaliwa fursa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi sana siku ya Eid kuchinja kondoo kwa kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha. Lakini nini tunachojifunza kupitia kisa hiki? Tunachojifunza kupitia kisa hiki, nyinyi wazazi ambao bado mnaendelea kuzaa, jitahidini sana kuomba watoto wema. Usiombe alimradi mtoto tu, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli minas salihin, Mola wangu na kuomba unipe mtoto miongoni mwa watu wema. Tunapoona watoto wanavuta bangi, watoto wanakuwa ni wadangaji, wengine wanakuwa ni wezi, hawataki kutekeleza amri ya Allah, ni kwa sababu hatumuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala watoto waliokuwa wema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga katika haya masiku yaliyobaki, ili tuweze kuidiriki Eid al-Adha na tutekeleze yale tulioamrishwa na Allah na kusuniwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.